Khataman nabiyina maana yake nini? Khataman nabiyina maana yake nini?
Amri.
Kwa majina naitwa Amdi Ramadhan, natokea mkoani Mara. Khatamun nabiyina maana yake ni mbora wa manabii.
Sadakta, umesema kweli.
Tunajua khataman nabiyina imeulizwa imezungumzwa sana katika hutuba. Sasa je, hiyo khataman nabiyina ilikuwa inamhusu mtu gani?
Jitambulishe kwanza, unatokea wapi? Sema Nyamuswa.
Kwa majina naitwa Adamu Musa, natokea tawi la Nyamuswa mkoani Mara. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio hataman nabii.
Ni kweli kabisa. Umesema unapata 500.
Swali lingine, Mtume Muhammad alipojiita mtume wa Mwenyezi Mungu, watu walisemaje?
Nitakupa hela.
Walimwambia, kama wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu, basi nenda mbinguni na ukatuletee kitabu tukisome.
Swali lingine.
Kwa majina naitwa Amiri Kiruru kutokea tawi la Utovu.
Kwa ajili ya ukweli wa Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam kulitokea muujiza mingi, lakini kuna muujiza mmoja ambayo Masihi aliahidiwa afanye nini? Hawezi kutengeneza na haiwezi kwa bahati mbaya, lazima iwe mpango wa Mungu mwenye uwezo mkubwa ndio anaweza kufanya. Yeye hana uwezo kufanya. Muujiza gani?
Kwa majina naitwa Faridi Ibrahim kutokea tawi la Kisesa. Mwezi na jua zilipatwa katika zama za Saidina Ahmadi katika mwezi wa Ramadhani.
Vizuri sana, vizuri sana.
Basi nakutanguliza 2000 afu buku utanipa baadaye.
Umeweza mwanangu, wewe umeweza. Wewe usilete fujo hapa, watu wana vichwa vyao.
Ninalileta tangazo kwenu ndugu wa hisani, lihusulo muongozo ulotoka kwa Manani. Wenye mengi maelezo kupunguza upinzani, tuisome Qur'ani ili tupate baraka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ni Ijumaa, tumesikiliza hutuba ya Khalifa mtukufu hivi punde. Taratibu zetu katika mkoa wa Simiyu, vijana wetu na wasichana wakisikiliza hutuba ya Khalifa mtukufu, tunawauliza maswali kupitia ile walichosikiliza. Naam, hutuba hii ilikuwa imetolewa tarehe ngapi?
Kwa majina naitwa Harun Masali, nimetokea tawi la Giriku tarehe 28 Januari mwaka 2011.
Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa nini ya manabii? Kitu gani amepewa ya manabii?
Kwa majina naitwa Muhammad Sasa, natokea tawi la Kisesa. Amepewa muhuri wa manabii.
Mfuasi wa nani alikuwa nabii na yule mfuasi anaitwa nani? Mfuasi wa nani? Kuna maswali mawili humo. Mfuasi wa nani ameweza kuwa nabii na yule mfuasi ni nani?
Kwa majina naitwa Faridi Ibrahim kutokea tawi la Kisesa. Mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salatu wasalam.
Vizuri. Mungu anasema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa uwezo wake mkubwa, ukiwa na katika bara la Hindi hata Uarabuni, ukiwa na uwezo mkubwa, badala ya kusema mimi utasema sisi. Sawa? Hata baadhi ya wakati Mama Samia katika tangaza anasema sisi tumeamua, sisi tumetengeneza. Anaposema sisi tumeamua, kumbe ameamua yeye tu peke yake. Kwa sababu ya ufalme anasema sisi.
Au sio? Kwa hiyo Uarabuni uko nyingi sana. Mfalme akisema sisi, yani hapo atasema kitu kikubwa sana. Mungu anasema kwa Mtume kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi hatukutuma wewe isipokuwa uwe nini? Sisi hatukutuma wewe isipokuwa wewe uwe nini?
Kwa majina naitwa Tariki Omari kutokea tawi la Ntobo. Mungu alisema hatukukutuma sisi bali uwe rehema wa ulimwengu.
Kwa ajili ya ukweli wa Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam kulitokea muujiza mingi, lakini kuna muujiza mmoja ambayo Masihi aliahidiwa afanye nini? Hawezi kutengeneza na haiwezi kwa bahati mbaya, lazima iwe mpango wa Mungu mwenye uwezo mkubwa ndio anaweza kufanya. Yeye hana uwezo kufanya. Muujiza gani?
Kwa majina naitwa Faridi Ibrahim kutokea tawi la Kisesa. Mwezi na jua zilipatwa katika zama za Saidina Ahmadi katika mwezi wa Ramadhani.
Vizuri sana, vizuri sana.
Basi nakutanguliza 2000 afu buku utanipa baadaye.
Umeweza mwanangu, wewe umeweza. Wewe usilete fujo hapa, watu wana vichwa vyao.
Haya,
Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaweza kupaa mbinguni na kiwiliwili chake? Msichana huo mpe huyu
sema mama, sema mama.
anayo jibu, analo.
Hii hapa. Hamna shida hii hapa. Togolani.
Kwa majina naitwa Hawa Saidi Ngamilo kutokea tawi la Bariadi. Hapana, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawezi kupaa mbinguni na kiwiliwili chake.
Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam alishawahi kufanywa mzaha?
Kufanyiwa.
Kufanyiwa mzaha?
Kwa majina naitwa Hafsa Abduli kutoka tawi la Bariadi.
Bado hujajibu.
Jibu ni?
Ndiyo.
Sawa, vizuri. Katika mitihani na matatizo, waaminio wanatakiwa kufanya nini ili wapate mafanikio?
Shehe, umemaliza maswali yote?
Mpe huyu Juma.
Kwa majina naitwa Juma Masanya, natokea tawi la Mwaukoli. Jibu ni subira.
Vizuri sana. Makafiri walikuwa wanamtukana kwa jina gani baya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Jina gani mbaya?
Kwa majina naitwa Hafsa Abduli kutoka tawi la Bariadi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamtukana kwa majina mchawi na kichaa.
Wabeja kuromba. Shehe, umalize. Mengine ameandika kwa Kiurdu.
Naam. Hii swali sikilizeni.
Sikiliza, sikiliza.
Walikuwa wanamtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa? Mungu alimwambia Mtume kwamba atafanya nini nao?
Idi hutuba imeisha.
Nitawatosha. Alisema nitawatosha. Yani nitawatosha. Inna kafaina kalmasfas.
Haya, sema wewe nitawatosha.
Hamna, sio michongo hivi. Kama jibu halipatikani halipatikani. Kama halipatikani halipatikani.
Shehe ameisha.
Katika ukoo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mtu alikuwa anamtesa sana kumtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jina lake nani?
Kwa jina naitwa Msanjile kutoka katika tawi la Nangale. Alikuwa anaitwa Abu Lahabu.
Huyu alianza.
Baada utakuja. Nimemaliza ya maswali yangu, ninamkaribisha Mwalimu Mubarak aendelee kuuliza maswali.
Shehe, mimi si ndo nina mic.
Hamna.
Wewe mwishoni, mike wa mwisho.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea na maswali yetu.
machache ambayo tuliosikia hapo kabla katika hotuba ya Khalifa wa tano. Swali linaanza. Hadhrat Khalifatul Masih Khamis ayyadahullahu ta'ala binasr aziz, mwanzoni mwa hotuba yake alisoma sura fulani ambayo sura hiyo ina aya 7. Hiyo ni sura gani?
Adam. Muone huku, mtizame.
Sura Al-Fatiha. Kwa majina naitwa Raibu Omari, natokea tawi la Mwabumbi.
Wewe umesema sura Luqman.
Acheni, acheni. Tayari. Acheni kelele.
Tayari? Khatamun nabiyina maana yake nini? Khataman nabiyina maana yake nini?
Amri.
Kwa majina naitwa Amdi Ramadhan, natokea mkoani Mara. Khatamun nabiyina maana yake ni mbora wa manabii.
Sadakta, umesema kweli.
Tunajua khataman nabiyina imeulizwa imezungumzwa sana katika hotuba. Sasa je, hiyo khataman nabiyina ilikuwa inahusu mtu gani?
Jitambulishe kwanza, unatokea wapi? Sema Nyamusa.
Kwa majina naitwa Adamu Musa, natokea tawi la Nyamuswa mkoani Mara. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio hataman nabii.
Ni kweli kabisa. Ni huyo huyo.
Nani rahmatul lil alamin? Na wasichana huko wanataka wao wanajibu.
Kwa majina naitwa Abdurrahman Peter kutokea tawi la Tarime mkoani Mara. Rahmatul alamin maana yake ni rehma kwa walimwengu.
Mwezi na jua ilipatwa katika zama za nani?
Endelea kidogo.
Unamjua?
Ndio.
Nani huyo?
Majina naitwa Minza. Kwa majina naitwa Minza Malegi kutoka tawi la Bariadi. Sahadina Hamadi.
Kupatwa kwa mwezi na jua kulikuwa kunathibitisha kitu gani? Si mwezi na jua imepatwa. Kwa hiyo sasa je, tuambie ilikuwa kinathibitisha kitu gani, kwamba kulikuwa kuna kitu kinamaanishwa? Iko kitu gani kilikuwa kinamaanishwa? Yupo wapi huyo?
Kwa majina naitwa Faridi Ibrahim kutokea tawi la Kisesa. Inathibitisha ukweli wa Saidina Ahmad alayhi salatu wassalam.
Ehe, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipatiwa daraja gani? Lile kama lile la kuvuka, sawa, unavuka la Bariadi. Je, daraja gani alipatiwa, la Kisesa, la Mokoli au la wapi? Huyu hapa, huyu hapa, huyu.
Kwa majina naitwa Hafsa Abduli kutoka tawi la Bariadi. Jibu ni Rahmatul Alamin.
Sawa. Kuna tukio la miujiza la kidunia lilitokea kipindi hicho, ila sisi hatukuwepo. Hilo tukio lilikuwa linaitwaje? Kipindi cha, sitaki kutaja, limetajwa hilo tukio tena, limetajwa kama kwa Kiarabu hivi, sio kwa Kiswahili. Alafu Khalifa wa tano akasema kwenye hotuba yake, akasema hilo tukio siwezi kulizungumza kwa sasa hivi. Kwa hiyo mpe yule kule, yule kule kapata.
Kwa majina naitwa Amdi Ramadhan, natokea mkoani Tarime. Tukio hilo lilikuwa ni tukio la Shakul Qamar.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitumwa kwa watu wa namna gani au watu gani? Je, wadaa, wa Moro au wa wapi? Nishawauliza wanajua.
Kwa majina naitwa Anji Saidi, natokea tawi la GambaSingu. Watu wa ulimwengu wote.
Hotuba ilitolewa katika msikiti gani? Kumesema Masjidi Futuhi. Akasema Masjidi Futuhi. Hajasema Baitul Futuhi.
Kwa majina naitwa Amiri Zulu kutoka tawi la Ntobo, msikiti wa Baitul Futuhi.
Na mimi nimalize, ndio chukua. Nasema Masjidi Futuhi.
Na maswali. Ukuwepo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunaendelea na maswali yaliyotokana na hutuba ya Hadhrat Khalifatul Masihi ayyadahu Allahu Ta'ala binasrihi aziz. Mtume sallallahu alayhi wasallam utume wake unaisha lini?
Kwa majina naitwa Muktadiru Shafi, natokea tawi la Nyangokoro.
Amepita leo.
Jibu lake ni hautaisha.
Asante. Mayahudi walikuwa wanamsalimu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa namna ya dhihaka. Salamu hiyo walikuwa wanaisalimu vipi?
Jikaze, ongea vizuri.
Kwa majina naitwa Haruni Masali, matokeo tawi la Giriki. Jibu, asamu alaikum.
Asante. Tunaendelea. Wakati wa hutuba Hadhrat Khalifatul Masihi alayhi salatu wassalam alikuwa anaangazia sana katika vitabu, vitaje vitabu alivyoviangazia sana wakati wa hutuba yake.
Naam.
Kwa majina naitwa Zuberi Adam. Khalifatul Masihi aliangazia katika kitabu cha Quran tukufu na hadithi za Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sawa na hutuba aliyotoa Hadhrat Khalifatul Masihi, alimtaja Nabii Adam alayhi salatu wassalam kwa vyeo viwili. Vyeo hivyo ni vipi?
Alimtaja kwa vyeo vya nabii wa Mwenyezi Mungu na khalifa wa Mwenyezi Mungu. Kwa majina naitwa Tariki wa Mali kutokea tawi la Ntobo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimemaliza maswali yangu. Sasa hivi namkaribisha Mwalimu Idi Hassan Sembe aweze kuuliza maswali yanayoendelea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea na taratibu za kuulizana maswali. Swali linasema kwamba katika kila zama maadui Waislamu walipata nini? Msaidie, msaidie.
Walipata adhabu ya Mwenyezi Mungu. Kwa majina naitwa Musa Njile kutokea katika tawi la Nangale.
Sawa. Sawa na hutuba, wanaofanya uovu kao lao ni wapi?
Jahannam.
Hakuna, hamna.
Hamna mwanamke hapa. Wewe unatokea tawi gani?
Tantobo.
Nilijua tu.
Najibu.
Jahannam.
Angalia kule sasa, sio toa mkono.
Kwa majina naitwa Musa Bugayu, natokea tawi la Ntobo.
Yaone
Makao yao ni Jahannam.
Sadaka.
Swali lingine, Mwenyezi Mungu alimsihi nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya watu kumfanyia mzaha? Amsikii? Mwenyezi Mungu alimsihi nini Mtume baada ya watu kumfanyia mzaha?
Kwa majina anaitwa Abubakar Abdul. Jibu ni afanye subira.
Sawa.
Umesema unapata 500.
Swali lingine, Mtume Muhammad alipojiita mtume wa Mwenyezi Mungu watu walisemaje?
Nitakupa hela.
Walimwambia kama wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu, basi nenda mbinguni na ukatuletee kitabu tukisome.
Swali lingine,
Kwa majina naitwa Amiri Kilulu kutokea tawi la Ntovu.
watu gani walimfanyia majaribu na kumfanyia mzaha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Chague.
Kwa majina naitwa Muktadiru Shafi, natokea tawi la Nyangokolwa. Jibu ni makafiri.
Haya.
Je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipewa jukumu la kufanya mahubiri na nani?
Kwa majina naitwa Saidi Ngamilo kutokea tawi la Bariadi.
Alipewa jukumu la kufanya mahubiri na Allah mtukufu.
Kuna utofauti gani kati ya mtume na mwanadamu?
Wote ni wanadamu isipokuwa tu mtume ni nabii ambaye ametumwa na Mwenyezi Mungu. Kwa majina Tatariki Omari kutokea tawi la Ntobo.
Swali la mwisho, hutuba ilikuwa ikimhusu nani?
Hapana.
Mtume Muhammad. Kwa majina naitwa Elizabeth Mega toka tawi la Bariadi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea na maswali yatokanayo na hotuba tuliyoisikiliza na kuiangalia. Nina maswali machache mno kwa wale ambao bado hawajajibu hata swali moja. Yako manne tu. Swali la kwanza, Khalifa mtukufu wakati anamalizia hotuba yake alisisitiza tushikamane na kitu ambacho ndio msingi wa Uislamu wenyewe. Ni nini kitu hicho? Umeshindwa?
Jibu mwenyewe.
Alitutaka tushikamane na uchamungu.
Haya, shukrani.
Kumbe kule watu walikuwa wanajua hapo.
Endelea bwana.
Katika mji wa Maka watu wote walikuwa wakimdhihaki na kumtendea vibaya isipokuwa wachache. Je, walikuwa wakimwambia nini?
Kwa majina naitwa Haruni Masali, natokea tawi la Giriku. Jibu, walikuwa wanamwambia mwongo, wakati mwingine mchawi.
Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam atafanyiwa mzaha na udhia na udhalimu. Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa afanyeje? Sasa
Kwa majina naitwa Muktadiri Shafii, natokea tawi la Nyangokolwa. Jibu, afanye subira.
ameshaongea?
Umeongea?
Swali la mwisho. Swali la mwisho. Zaidi ya hilo hakuna swali lingine. Kwa nini Mayahudi walikuwa wakiingia au wakikutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanamsalimia kwa kumwambia asalamu alaikum? Baba lile lile niligeuza.
Kwa majina naitwa Amdi Ramadhani, natokea Tarime mkoani Mara. Walikuwa wakimfedhehesha na kumwombea maangamizi.
Sheikh, chukua hii.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mwalimu Shafii Hamidu kutokea tawi la Nyangokolwa, na hapo ndio mwisho wa maswali yangu. Namkaribisha Sheikh Saibu ili afunge kipindi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kiukweli mnachofanya, mnachosikiliza kwa umakini, jambo hili ni nadra katika dunia. Sio nadra katika Tanzania, hamna, katika dunia. Mimi katika maisha yangu ya uhai sijawahi kusikiliza jambo hili kwamba tawi fulani au jamaati fulani wanafanya hivyo. Ni jambo hili kubwa. Ninyi hapa karibu na Serengeti mnasikiliza Khalifa mtukufu kwa umakini kiasi kwamba mnaulizwa maswali hata 50 na mnajibu. Hongereni sana. Hongereni sana, hongereni sana. Mwenyezi Mungu awalipe malipo mema kabisa inshallah.
Katangaza rahamani kwa watu dunia nzima, tuisome Qur'ani ili tupate salama. Tuisome kwa makini Qur'ani ndiyo mama, tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Tukisoma Qur'ani tutazipata baraka na rehema za mbinguni nyingi sana zitashuka, ziene duniani na kwa wingi kufurika. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Kitabu cha Qur'ani kina nuru na miali na elimu kila fani za viwango mbalimbali, na mafundisho makini na mafao kila hali. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Tusome tuwe wajuzi, tupate nyingi elimu, ili tuwe watambuzi wa fani zote muhimu. Tufanye na uvumbuzi mambo ya kitaalamu, tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Ninamaliza kunena, ninawaga kwa heri. Tuombe kwa Subhana atujaze kila heri, tuweze kusoma sana, kadhalika kukariri. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka.